Haya, karibu tena kupitia Voice Kitaa TV. Taarifa ambazo nimepenyezewa hapa ni kwamba kocha ama aliyewahi kuwa kocha wa kikosi cha Young Africans, namzungumzia Mwinyi Zahera, amekuja nchini na nilikuletea taarifa hapa, lakini hii nyingine tena ambako amekuja kufanya mazungumzo na viongozi wa klabu ya soka Young Africans. Sasa ni juu ya nini utafahamu hapa, lakini huku CV za makocha mbalimbali zikiendelea kufikishwa kwenye kikosi cha Young Africans ama wakiendelea kuzipokea na kutazama kwamba pengine ni nani ambaye anaweza kuchukua nafasi ya kocha Mwinyi Zahera ama kuchukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa Master ambaye sasa hivi ndiye anakinoa kikosi hicho cha Jangwani kwa wakati huu. Hoja za watu wengi zimekuwa ni zile za matusi, na najua na hili watasema hapana, lakini ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Pale ambapo unashindwa kujenga hoja unajikuta ukiandika ama ukitukana na kuandika lugha nyingine za kejeli, dhihaka na mengine mengi yakiwemo. Lakini undani wa taarifa hizi mara nyingi zimekuwa zikikufikia hapa, na vingi ambavyo tumekuwa tukivizungumza hapa vimekuwepo ama vinatokea kwa wakati, lakini zinapokufikia mara nyingi umekuwa ni mtu wa kubeza miongoni mwa wale ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV. Ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao watafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi kwa ukaribu zaidi kila siku na kila wakati kwa ku subscribe, na baada ya hapo zitakuanza kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nafikiri tukitumia lugha nzuri bila kudhihaki wala kutukana tutafika mbali ama tutakuwa tunaelekea sehemu nzuri zaidi kuliko kuwa unaandika lugha zisizofaa ama kudhihaki na kutukana na matusi mengine makubwa ambayo hata wewe ukitukanwa sasa hivi nafikiri huwezi kukubaliana na suala hilo ama juu ya suala hilo. Kama unataka kuthibitisha hili, hebu jaribu mtu akutukane alafu ujisikie ama utaniambia vile ambavyo utakuwa ukijisikia. Kocha ambaye aliwahi kuifundisha Young Africans, namzungumzia Mwinyi Zahera, amerejea nchini Tanzania hapa na kubwa ambalo limemleta ni kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na viongozi wa klabu ya soka Young Africans, na unafahamu alikuwa bado na mkataba na kikosi hicho baada ya kuvunjiwa mkataba wake na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na kuondoka kwa kocha huyo. Lakini wakati Zahera amekuja nchini na nitakwambia hapa kile ambacho amekifuata ama majadiliano gani ambayo wanayafanya kati ya yeye pamoja na viongozi wa klabu ya soka Young Africans. Taarifa nayo hapa. Lakini wakati huo kuna jumla ya CV 40 ambazo ni za makocha zimetua kwenye kikosi cha Young Africans. Nazungumzia mitaa Twiga na Jangwani, wakitaka kumrithi kocha Mwinyi Zahera ama mkongomani huyo ambaye aliachia nafasi kwenye kikosi cha Young Africans, na CV hizo ama makocha hao wanatamani sana kuwa kocha ama kuchukua nafasi ya kuwa kocha mkuu wa Yanga, lakini kati yao hao wapo ambao wanapewa nafasi kubwa ya kuweza kuchukua nafasi hiyo. Najua hili na lenyewe utasema hapana. Haya, awali makocha waliokuwa wanatajwa kurithi nafasi hiyo ni Mserbia Kostadin Papic na Waholanzi wawili ambao ni Elin Brandits pamoja na Hans van der Pluijm ambao wote waliwahi kuweza kukinoa kikosi hicho kwenye misimu tofauti tofauti, lakini habari za sasa hivi ni tofauti. Yanga siku za hivi karibuni ilitangaza nafasi ya kazi hiyo ikiwa ni siku chache tu mara baada ya Charles Boniface Mkwasa Master kuweza kuhemu kwa muda, wakati mabosi wakiendelea na kumtafuta kocha mkuu, ambapo jina la kocha aliwahi kuinoa Zamalek ya Misri nalo pia lipo kwenye orodha ama linatajwa kwenye orodha ya makocha ambao wanatamani kuweza kukinoa kikosi hicho cha Jangwani. Mbali na kocha huyo, taarifa za uhakika kutoka katika klabu ya soka Young Africans kuwa jina la kocha Ludovic de Cruyff, raia kutokea nchini Uholanzi aliyezaliwa Oktoba 7 ya mwaka 1969 ndio linapewa nafasi ya kuweza kukinoa kikosi hicho kama kocha mkuu wa Young Africans. Mtoa taarifa amesema kuwa mazungumzo kama yakienda vizuri, basi kocha huyo huenda akatua kuifundisha Yanga siku za hivi karibuni pamoja na msaidizi wake ambaye ni raia wa Nigeria. Hapa namzungumzia Ludovic de Cruyff ambaye anatokea pale nchini Uholanzi, anatajwa sasa hivi kuweza kuchukua nafasi ya kocha Ama kuchukua nafasi ya kuwa kocha kwenye kikosi cha Young Africans. Alinukuliwa mtoa taarifa akisema kwamba bado uongozi unaendelea kupitia CV za makocha mbalimbali. Wapo makocha wakuu na wasaidizi wote kutoka nje ya nchi na kwa hapa Tanzania hakuna aliyeleta CV yake na hatujajua pia sababu. Uongozi unavutiwa zaidi na kocha huyo Mholanzi wakiamini ana rekodi nzuri, pia elimu nzuri ya UEFA na license ambayo inamtosha kuweza kuifundisha Young Africans. Alisikika akizungumza mtoa taarifa kutokea kwenye kikosi cha Young Africans. Kocha huyo ambaye amewahi kufundisha timu ya taifa ya Bangladesh, lakini pia amewahi kufundisha Heartland Football Club, lakini amewahi kufundisha Ajax, amefundisha Almere City Football Club under 19, lakini pia amefundisha na vilabu vingine vingi ambavyo aliweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Hapa namzungumzia kocha ambaye anatajwa sasa hivi Ludovic de Cruyff ambaye ni kutokea pale nchini Uholanzi. Lakini pia anatajwa kocha wa Zamalek, ni kocha mkongwe mwenye umri wa miaka 66 kwa sasa hivi. Hapa namzungumzia Giovanni Vieira ambaye amewahi pia kufundisha klabu kadhaa kubwa Afrika na Brazil, naye yumo kwenye orodha ya wanaowania nafasi ya Zahera ama nafasi ya kocha Mwinyi Zahera. Vieira ni Brazil ambaye enzi akichezea katika timu ya Botafogo ya Vasco da Gama ya Brazil aliwahi kuinoa Zamalek mwaka 2012 hadi 2013 pamoja na Ismail mara mbili, na ana uzoefu wa soka la Afrika kwa muda mrefu. Huyo ni kocha wa Zamalek ambaye anatajwa, anamzungumzia Giovanni Vieira ambaye huenda pia akatua kwenye kikosi cha Young Africans. Ni tetesi, kwa hiyo usije ukasema hapana. Haya, kocha msaidizi wa upande wa msaidizi pia ni Mnigeria Felix Ifeanyi Nkwosu ama Nosu ambaye anatajwa pia na mwenye elimu ya kafu na leseni C ama daraja C, ndiye ambaye ana nafasi ya kuweza kutua nchini pia kama kocha msaidizi wa kuweza kukinoa kikosi hicho kama mambo yatakwenda vile ambavyo inatakiwa. Nigeria huyo ambaye aliwahi kuzifundisha timu za FC Talanta inayoshiriki ligi ya daraja la kwanza pale nchini Kenya, lakini pia Hegan Football Club ya nchini Somalia, timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria Dream Stars, lakini pia Ambassador Chad Youth Club ya pale nchini Nigeria. Lakini pia kocha mwingine ambaye anatajwa ni kocha ambaye anaifundisha klabu ambayo anaichezea Heritier Makambo ya pale nchini Guinea, naizungumzia Horoya AC. Mbali na hao wengine wengi ambao wanatajwa pia yumo, na chanzo kingine cha habari pia kimemtaja ama kinataja makocha wengine ambao wameshatuma wasifu wao klabuni hapo wakiomba ajira, akiwemo kocha ambaye alikuwa akifundisha striker wa zamani wa Yanga, namzungumzia Heritier Makambo. Lakini pia kocha huyo Didier Gomes da Rosa, raia wa nchini Ufaransa, ambaye hivi karibuni alifukuzwa katika kikosi cha Horoya ya pale Jamhuri ya Guinea kutokana na kile ambacho kilitajwa kwamba ameshindwa kufanya vizuri akiwa na kikosi hicho. CV za makocha wengine ambazo zinatajwa kwamba zimetumwa klabuni hapo pia zinatoka katika nchi za Serbia, England, Ivory Coast, Brazil, Ujerumani pamoja na Ureno. Kwa hiyo haya yote ama mjumuisho wa makocha wote hawa ama walimu wote hawa, huenda kuna yeyote kati yao anaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans ama akatua kama kocha mkuu baada ya Charles Boniface Mkwasa ambaye kwa sasa ndiye ana kinoa kikosi hicho cha mitaa Twiga na Jangwani baada ya kuchukua nafasi ya kocha Mwinyi Zahera ambaye sasa hivi yuko nchini hapa, nazungumzia Tanzania kwa klabu ya Yanga. Na Mwinyi Zahera amesema kwamba anatarajia kukutana uongozi wa timu hiyo, lengo likiwa ni kudai stahiki zake alipwe kwa wakati. Zahera ambaye alitoa kauli hiyo siku chache baada ya kuwasili hapa nchini Tanzania akitokea pale DR Congo, akidai atadai klabu hiyo miezi 15 aliyokuwa akikinoa kikosi hicho. Zahera alifungashiwa virago na uongozi wa timu hiyo mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 11, nazungumzia Novemba, kufuatia timu hiyo kushindwa kupata matokeo chanya katika mechi za ligi kuu na kutolewa kwenye michuano ya kimataifa na nafasi yake kuchukuliwa na Charles Boniface Mkwasa Master ambaye kwa sasa ndiye ambaye anahudumu kwenye Kikosi hicho. Zahera amesikika akisema kwamba baada ya kutua nchini ameonana na baadhi ya viongozi na waandamizi wa timu hiyo kuweza kukubaliana kuwa wakutane siku ya leo, yani Jumatatu, katika makao makuu ya klabu hiyo. Amenukuliwa Zahera akisema hivi: ni kweli nimefika na nimeonana na baadhi ya viongozi, lakini wameniahidi tutakutana leo, yani Jumatatu, kwa kuwa kwa sasa viongozi wengi walikuwa wamesafiri na timu kwenda mkoani Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu, alisikika akizungumza Mwinyi Zahera. Lakini kwa upande wa makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans Bwana Frederick Mwakalebela amesema kama uongozi wamekubali kulipa stahiki zake zote kwa kocha huyo, kwamba kama walikuwa tayari kuweza kuachana naye basi washajipanga pia kuweza kumlipa. Namnukuu hapa Frederick Mwakalebela: kikubwa kwa sasa tunasubiri tukutane naye, tufanye majumuisho tumlipe chake kwa sasa, kwa sababu sio ugomvi na wala sio shari. Tunajua alitufanyia kazi na tutamlipa, wala hakuna mashaka yoyote, alisikika akizungumza Bwana Frederick Mwakalebela. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye njia ama kila kitu kipo sawia kabisa kuhusiana na kocha Mwinyi Zahera. Na ulisikia hapa taarifa ya Mwinyi Zahera mara baada alivyokuwa ametua nchini na akazungumza baadhi ya vitu na kusema kwamba ni kweli kwamba alikuwa bado na mkataba na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kuvunja kwake mkataba maana yake ni kwamba kuna stahili ama Young Africans wanastahili kuweza kumlipa fedha zake kwa kuweza kumvunjia mkataba, na akasema kwamba kwa sasa hivi bado hajasaini na timu nyingine yoyote kwa sababu alikuwa bado angali na mkataba ama contract na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo mpaka watakapomalizana basi ataangalia utaratibu mwingine ambavyo utakuwa umekaa ama mambo ambavyo yatakuwa yamekaa. Hii nimekuletea rasmi na najua na yenyewe utasema hapana, lakini nimekufikishia kama ilivyokuwa wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante kwa wewe ambaye unaiamini Voice Kitaa TV na bado umeendelea kuifuatilia kwa habari zenye ukweli na uhakika ambazo zinakufikia kila siku popote pale ulipo. Mimi nikutakia wakati mwema na nikutakie tu utazamaji wa vitu vingine ambavyo vitaendelea kukufikia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Ruksa pia kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu. Kabla hujaacha maoni yako, zingatia kanuni na sheria pamoja na taratibu ambazo zimewekwa, lakini pia pitia sera zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV ili usijikute umekiuka ama umevunja kanuni pamoja na taratibu ambazo tumejiwekea.